Yeah. Yeah. Oh.
Huduma kwa siku labda ametumia sana 3,000 4,000, ila wewe unataka 10,000 20,000, yaani uko kama unanikomoa. Na ndio wanawake wengi mlivyo, hamwendi katika ile mtoto kwamba anahitaji mahuduma zake labda ni kiasi kidogo, hamtaki naongeza sifuri ili bado kuweza kutukomoa kwa sababu tushaachana. Na hiyo yote inasababishwa na nyinyi mnakuwa bado mna wivu na bado mnatupenda.
Kwa hiyo mimi nakupenda pesa. Natotaka baba umhurumie mtoto wako. Mimi sikupendi. Sina kitoto chako cha 2000 kule ndani umekiweka. Mimi sikupendi. Sikutaki. Sikuhitaji. Ninachotaka wewe usimame kama baba kwa mtoto wako. Uwepo pale akiumwa. Ada shuleni uwepo pale. Unanielewa Feysal?
Okay, mwambie kitu. Unajua wazazi mara nyingi huwa hatuachanaje. Eh? Hizi hela ungekuwa unaviomba katika nyakati nzuri, labda tunakutana sehemu iliyokuwa tulivu, tunakutana labda guest hivi, eh? Unaomba Feysal nisaidie hela, mimi najiongeza ningekuwa kusaidia, lakini hela ukiomba katika
Bora unanionaje mimi? Ndipo mke wako. Mke wa ndoa Feysal, wa ndoa halali.
Hawezi kuingilia mwizi au jambazi kama endapo utakuwa umefunga milango. Inabidi uzoee. Mimi kazi zangu ni ngumu mke wangu. Nakuwa niko kazini nafanya kazi ngumu. Tena leo nimewahi kurudi tu sana. Muda mwingine naweza narudi mpaka asubuhi. Wewe unawaza muda wote watu wanafanya mambo ya kijinga jenga tu.